Hapa tutajishughulisha na kugawa vigawe vya 10, 100 na 1000. Hapa kuna 5 gawa hiyo, 7 gawa 8 gawa 9 gawa 2 gawa 3 gawa 4 gawa 6 gawa 5 gawa gawa. Ni nini zidisha na 5 itakupa 40? Ni 4. Kwa hivyo kwa hii laini juu ya ile namba ya mwisho ambayo itazidishwa unaandika 4. 4 hii. Alafu hizi sufuri itakuwa ni 40. Alafu hizi sufuri mbili unaziongeza hapa. Hapa unaandika, unachora laini hapa. Nini zidisha na 7 itakupa hii? Itakuwa ni 7. Basi itakuwa ongeza hizo sufuri mbili. Hapa ni 5, 40, 0, 1, 2. Hapa ni 7, 1, 2. Hapa ni 5, 10, 1, 2, 1, 2. Hapa 9 inakuwa alafu 1 2 juu ya hizi mbili, kwa sababu ya hizo mbili inakuwa ni sufuri, ukitoa ni sufuri. Au unazisema 4 ni, kwa hivyo utaandika 9 alafu hizi sufuri mbili kwa sababu hizo. Na hapa 7 sufuri, hapa 7 700 itakuwa ni, hapa ni 600 itakuwa ni, kwa sababu hii 30 ni 6. Utaangalia nini? Hapa ni 4 1 2, utoe iwe sufuri. Umbali kati ya Lamu na Duala. Umbali kati ya Lamu na Duala ni kilomita. Kampuni, naambiwa kampuni za ujenzi ziko na mkataba wa ujenzi, mkataba ya nadhani ya ujenzi ili kila kampuni ya ujenzi, tuseme ujenzi wa reli, kila kampuni itajenga kilomita ngapi za reli? Itajenga kilomita ngapi za reli? Umbali kati ya Duala ni kilomita 5600. Kuna kampuni 8. Utagawa na 8. Hii itaingia hapa mara 7 iwe, alafu 1 2 utoe hizi 1 2 iwe sufuri. Kilomita 700. Bei ya shati 9 kwa jumla ilikuwa bei ya shati 9 ilikuwa shilingi. Kila shati ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi? Bei ya shati 9 ilikuwa hii. Hapa ni 8. Zidisha na hii itakuwa ni ongeza 1 2, toa, baki na 0. Utaongeza 1 2. Kila shati ilikuwa pesa ngapi? Shilingi 800. Kuna viti. Viti. Tunaambiwa viti. Viti mia, 5,000, 3,000 kwa uwanja wa michezo. Wa michezo vimepakwa rangi 5. Kutakuwa na viti vingapi vya kila rangi? Itakuwa ni gawa 5. Utaandika 6, 30. Kwa sababu hizi sufuri mbili ambazo zimebaki, 1 2, 1 2. Iwe sufuri, itakuwa ni viti 600. Hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.